Akizungumza katika chuo kikuu cha Kibabii wakati wa hafla ya kutia sahihi rasmi kwa mkataba wa ushirikiano huo, Waziri Aisha Jumwa amesema kuwa Rais William Ruto pamoja na washikadau wote ataendelea kuweka mipango ya kuona kwamba haki za wanawake zinalindwa dhidi ya mila potovu za ukeketaji.
Practices around male circumcision in this county have been shown to have a strong relationship to perpetration of gender-based violence, especially against women and girls. Kwa niaba ya serikali ya Finland, na anataka kuzileta hapa, na mimi nikachagua ziletwe hapa, ndio maana nimembeba kabisa, nikamwambia aje hapa in person as delegate, and that is why the ambassador is here.
Aidha, balozi wa Finland nchini Kenya Pirkka Tapiola ameeleza umuhimu wa hamasisho zaidi dhidi ya dhuluma hizo katika kaunti za Bungoma, Samburu na Kilifi.
With the Kenyan government to make gender equality happen. We're working also on how to get communities to be more peaceful through women, peace and security initiatives. We're working with UN Women and we're working with the government. Now, I mentioned that the agreement behind this program was signed already back in 2020. Now, we chose to work, and it was very much a choice by the Kenyan side to work with three counties, all of them quite prolific in GBV, but all quite different in the profiles.
Vilevile Gavana Ken Lusaka na mwakilishi wa wanawake katika bunge la kitaifa Bi Catherine Wambilianga wakiahidi kuwatumia viongozi wa kijamii kama vile mabaraza ya wazee ili kupambana na hulka hizo ambazo ni kikwazo kikubwa kwa elimu ya watoto wasichana.
It cannot be stopped by anybody else. It can only be stopped by us. And like we said, it's a bottom-up approach. Nishukuru wazee hawa. That is the way to go. Involvement of the Sabaot Council of Elders, clan-based interventions, engaging women, circumcisers, and the exchange visits Sabaot elders have had with Samburu Council of Elders is enough preparation towards the roadmap to the community declaration to end FGM in Mount Elgon.
Because it is in that region when we talk about early childhood pregnancies, utapata wasichana karibu 3,000 kutoka Mount Elgon, na hao wasichana wana haki ya kuenda shule.
Kwa upande wake, mmoja wa mabalozi wa kijamii wa kutoka jamii ya Sabaot iliyoko eneo bunge la Mlima Elgon, Bi Ann Ndiema, ametaja kuhusu haja ya kujengwa kwa kituo cha kuwahifadhi wasichana na wanawake dhidi ya dhulma za kijinsia.
Kwa Aisha Jumwa, gavana wetu, Tobiana, tunaomba hasa Mount Elgon kama tunaweza pata a rehabilitation center na a modern school where our girls can go and learn and go up to university. Kwa sababu niseme nini? Hizo mashule zetu wanaweka kamati. Wakati mtoto anaenda shule hawezi jua tofauti ya nyumbani na shuleni. Alafu tena if wanaweza kututrainia TOT ambao this generation wakienda wanamentor wengine wakifundisha hivyo watoto ili tuwe na generation nzuri, kwa sababu wanasema hivi, ukifundisha mama, ufundisha msichana, utakuwa umefundisha taifa mzima.
Tuna wale wana ujuzi na kujua mambo mengi sana ya ukeketaji.
Jina langu ni Achola Bulimo Mathews.